So habari ambazo niko nazo hapa, ninazo habari mbili. Ya kwanza kabisa ni kuhusiana na alichoweza kuongea waziri wa elimu wa Tanzania Mheshimiwa Joyce Ndalichako, na story nyingine ambayo niko nayo ni kuhusiana na alichoweza kuongea pia Msukuma, moja ya mbunge ambaye ni machachari sana, alichoweza kukiongelea kitu ambacho wanafanyiwa hususan watu wanaojihusisha na masuala ya usafirishaji wanapokuwa hasa wakienda katika nchi ya Uganda pamoja na nchi ya Rwanda. So all in all, kitu ambacho tunaanza nacho, tunaanza na story ambayo ameweza kuongea waziri wa elimu Ndalichako. Then baada ya hapo na kupeleka alichoweza kuongea mbunge Msukuma. Kitu ambacho ameweza kuongea waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ni hiki hapa. Aliyasema hayo mwishoni mwa wiki wakati akijibu hoja za bunge za mjadala wa makadirio ya bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka 2020 pamoja na 2021. Alisema kuna taarifa zinasambazwa ambazo sio za kweli kuwa wanafunzi wenye madarasa na vidato vyenye mitihani watafanya mitihani hiyo shule zitakapofunguliwa, jambo ambalo sio kweli. Tunafanyia kazi mpango ambao utawezesha wanafunzi kusoma na kujifunza vyema kabla ya kufanya mitihani ya kitaifa. Wanafunzi wasiwe na wasiwasi kabisa, alisema na kuongeza, tunafanya tathmini pia kujua ni kwa kiasi gani korona imeathiri uchumi na hasa kwenye sekta ya elimu. Tutachukua hatua stahiki na kila kitu kitakaa sawa, alisisitiza. Aliendelea kwa kusema tena, baada ya janga hilo kumalizika, serikali itafanya utaratibu wa wanafunzi kumaliza mitaala kama ilivyopangwa na hakutakuwa na mitihani baada ya kufungua shule. Kwa mujibu wa waziri, baada ya shule kufungwa, serikali iliondoa ada na tozo mbalimbali kwenye maktaba zake, ikiwemo wanafunzi kupata machapisho na majarida kutoka taasisi ya elimu ambayo inafahamika kama TIE au TIE baada ya shule kufungwa Machi 17 mwaka huu. Alisema kabla ya mabadiliko hayo, wanafunzi walilazimika kulipa gharama ili kupata machapisho mbalimbali na kwamba wengi walikwama kwenye swala la usafiri. Lakini haitoshi, maeneo yenye changamoto tuliandaa vipindi kwa ajili ya televisheni na Aprili 20 mwaka huu vilizinduliwa kwa kushirikiana na televisheni mbalimbali zikiwemo na redio zaidi ya 34. Hizo ni moja ya kauli ambayo Profesa Joyce Ndalichako, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, alivyoweza kuongelea. Hata hivyo pia akaendelea tena kwa kusema kwamba wakifungua shule hakuna cha mitihani wala majaribio, hivyo elekezeni akili kwenye kujikinga, msiwe na wasiwasi wowote mkiwa nyumbani, alisisitiza Profesa Ndalichako. Alivionya pia vyuo na shule ambazo zimeanza kutoa matangazo ya kuwataka wanafunzi kurudi shuleni na kwamba watakaobainika kufanya hivyo watachukuliwa hatua kali kwa kuwa shule zitafunguliwa kwa wakati mmoja. Elimu ambaye anafahamika kwa jina la Susan Lima aliitaka serikali kuja na mpango mkakati wa kusaidia elimu kwa njia ya masafa kwa shule za msingi na sekondari, na kwamba nchi kama China, Italia, Ufaransa na Ujerumani pamoja na Saudi Arabia, bila kusahau nchi ya Vietnam zinafanya huo mpango ambao anakuambia kwamba watu wanajifunza kupitia njia za masafa. Wakati tukienda kuangalia taarifa alichoweza kukiongea mbunge wa Geita Vijijini ambaye anafahamika kwa jina la Joseph Musukuma, yeye alisema kwamba mimi nafanya biashara ya kusafirisha magari ya Kitanzania kwenda kwenye nchi zao, inaonekana kama sisi ndio tunaongoza kuwa na korona dunia nzima. Muongee nao hasa Rwanda na Uganda, yani wao wanakuja hata mwezi hapa hakuna masharti, ila Watanzania kwenda kwao wana korona. Watu wa diplomasia na wizara mliangalie hili. Mwisho wa kumnukuu. Hiyo ni kauli ambayo ameweza kuiongea Joseph Musukuma, mbunge kutoka Geita Vijijini, ambaye anafahamika kwamba naye pia ni mfanyabiashara hususan katika masuala ya usafirishaji, anamiliki mabasi pia tunaona pamoja na magari ya aina nyingine katika masuala ya usafirishaji. So alichoongea ni hicho kwamba inavyoonekana kuna changamoto anakuwepo na wafanyakazi hususan madereva wanakuwepo wanazipitia wanapokuwepo wanasafirisha mizigo yao hasa hasa katika nchi za Uganda na Rwanda. Inaonekana kama vile ni kuna unyanyasaji fulani hivi au kusumbuliwa fulani kunakuwa kuna wakuta hasa watu hawa ambao wanatokea Tanzania kwenda katika nchi hizo wanakuwepo, kwani wanasumbuliwa kana kwamba wenyewe ndio wana corona sana kuliko watu wao. Vile vile akaongezea kwamba lakini wenyewe watu wao wanapokuja nchini kwetu huku anakuambia kwamba wanakuja wanasubiria mizigo yao, makontena yao bila kusumbuliwa na wanarudi kwao vizuri. Inakuwaje sisi huku kwetu tukienda kwao wanakuwepo wanatusumbua sana? So alihoji hilo na akaliomba kwamba waweze kuliangalia kulifanyia vizuri kazi. So hiyo ndo update nilokuwa nayo muda huu. Kwa story nyingine na habari mbalimbali na matukio tofauti yanayokuwepo yanatokea, tunaendelea kubaki kuwa watu wa kwanza kabisa kuweza kukujulisha. So ninachokuambia ni kwamba stay with us.